Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mjini pazito sana bana, mjini huwa ni pazito sana, pazito sana pale ambapo inawezekana uko umefanya tukio fulani hivi afu ukajiona we mjanja, au ikafikia hatua ukaona kama hao wanaonishauri sio watu kabisa, lakini mwisho wa siku wanakwambia majuto huja baadaye, majuto huja baadaye sana pale ambapo unakuja kurealize kwamba yule ambaye wewe ulikuwa unamuona wa nini, baadaye sasa watu wakamuona huyu ni wa faida kubwa sana, afu kwako wewe sasa akawa ameshapotea. Unaanza kutafuta mbinu mpya ya kuweza kupambana kuweza kumrudisha. Unamrudishaje sasa? Unapambanaje kuweza kumrudisha? Ni ngumu sana eh? Yes, anaitwa Chidi Mapenzi, unamfahamu vizuri Chidi Mapenzi. Ni maarufu sana kwa uuzaji wa nguo, duka kubwa sana DSM pale, pale Kinondoni DSM, ambapo yeye anahusika na uuzaji wa manguo makali makali. Sawa. So leo bwana, kupitia page yake ya Instagram ameibuka na jipya ambalo lina trend sana katika mitandao ya kijamii baada tunafahamu kwamba Chidi Mapenzi alikuwa ameoa ndoa halali kabisa na Shamsa Ford. Sasa leo kamkumbuka sana baada ya kuweza kuachana kwa maneno mengi mengi, mpaka Shamsa Ford naye kuja hadharani na kufunguka mambo mengi sana juu ya Chidi Mapenzi kutokuwa anahudumia kwa lolote, mpaka inafikia hatua vitu vya shule na nini, alizungumza mengi sana. Sasa bwana, kama mtu mlikuwa mnapendana mnapendana tu, afu kama mtu alikuwa ni wa muhimu ni wa muhimu tu. Leo ameandika kupitia peji yake ya Instagram, Chidi Mapenzi anasema, sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka sana Shamsa, nashindwa kujizuia, vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo, naomba ujue na kukumbuka sana mama. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe. Wewe ndo msiri wangu na kukumbuka mama. Familia ni kila kitu. Akaweka vi-emoji vya mikono kukubali, kunyosha mikono, afu emoji za kulialia zimekuwa nyingi sana kupitia post yake hii hapo. Lakini wakali wa mambo sasa wakashuka kupitia page yake ya Instagram pale, akiwemo Juma Lokole anasema namba zake unazo au nikutumie? Kama kuna corona ujue ni zaidi ya mapenzi. Oho, we Shamsa Ford ndugu yangu, huyu kaka akifa tunakushika wewe, msamehe. Ben Pol pia msanii mkubwa naye akasema real men cry, mambo yatakuwa sawa partner. Anaitwa Ben Pol pia naye ametoa la kwake la moyoni juu ya kile ambacho amekiandika mzee baba mwenyewe kabisa. Lakini Antonio Nugaz pia msemaji wa Yanga huyu anasema ujumbe sahihi kwa wakati sahihi. Ujumbe sahihi lakini ni kwa wakati sahihi kabisa. Anasema wala akupe subra mwanangu Chidi Mapenzi. Ndicho ambacho amekiandika pia Antonio Nugaz msemaji wa Yanga juu ya hicho ambacho amekileta leo Chidi Mapenzi. Lakini mambo yamekuwa mengi sana kupitia peji hizo. Anasema kwa niaba ya Chidi Mapenzi, kama mwanaume mwenzetu ambaye amethubutu kujianika katika mitandao ili dunia nzima ione kwa hilo tu, shemeji yetu Shamsa Ford, tambua Chidi Mapenzi amekuomba msamaha kikubwa, nasi kwa niaba yake kama wanaume wenzake tunamwombea msamaha, ila brother kaka Chidi Mapenzi, mtafute mshenga wenu aliweke sawa hili jambo, ili faraja ya moyo wako kupitia ndoa yenu mfanye kurudiana, na nyinyi ni watoto wa Kiislamu na mwezi wa Ramadhan ndio huo, ili funga zenu zikawe na kheri, fanyeni kusameheana jamani. Lakini wakati wapo posti hiyo ikiwa imetoka ya Chidi Mapenzi kunako peji ya Shamsa Ford, na penyewe kumewaka moto kabisa Baada ya Shamsa Ford mwenyewe kuweza kujiposti mwenyewe, amepiga zake kigauni kama hicho unachokiona cheusi nini na raba yake, alafu akiwa na tabasamu fulani hivi, alafu anaandika kuna mzigo mpya Madira Pambe, Madira Pambe, akaweka na namba za simu hapo. Karibuni ndugu zangu, anasema mniungishe, maana mida ya shule inakaribia, viada vitaanza. Raba akaweka step point, step point pia akawa ame hashtag pale. Zamaradi Mketema naye akapitisha comment yake anasema sawa, tutakuja. Alafu Shamsa akawa amemjibu na kusema alafu nimeona jina lako kwenye daftari la Madira Pambe. Watu wengi sasa humo ndani wakawa wameingia na kuanza kuandika. Ina maana wewe hujaona kama nani Chidi Mapenzi ameandika kitu fulani huko na hujaona brother analia. Watu wengi sana wamefunguka huko na kusema kitu, lakini kwa posti yake inaonekana kama ameshapata ujumbe wote wa kwake Chidi Mapenzi, na maana kinachofuatwa hapo ni kuangalia sasa tunasameheanaje mjini. Lakini Chidi kile alichoamua kuibuka kabisa moja kwa moja na kuweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii sio jambo dogo hata kidogo. Hebu jiulize, mwanaume kama huyu weza kuthubutu kwenda moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii na kufunguka kwamba anaomba msamaha si jambo dogo. Unafahamu watu wengi sana tumekuwa ni wagumu kuweza kufunguka na kusema kitu, hata kama umekosea tunajikuta manguli tu, hususan wanaume imekuwa ni tabu sana. Lakini kwake yeye Chidi Mapenzi ameamua kulirahisisha, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa kabisa watu wameonekana kumsapoti kwa kiasi kikubwa, wala hawajakunja. Wewe pia unalo la kwako la kuweza kufunguka juu ya ujumbe huu wa Chidi Mapenzi kwenye swala la kuomba msamaha. Je, kwa yale ambayo uliyasikia kwamba alimfanyia dharau mpaka ikafikia hatua Shamsa Ford akawa anazungumza kwenye mitandao huko ya kijamii hadi tukafahamu yote. Je, anaweza akamsamehe? Kwa sababu ukiangalia walikuwa ni wanandoa, na maana hakuna ambalo linashindikana, si ndio? Wewe ujumbe wako ni upi juu ya hiki ambacho Chidi Mapenzi leo ameamua kutufungukia kabisa bila ficha ficha, bila kudedesa macho wala kufanya nini? Ni ukaribishe pia kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata mengi na mengine zaidi ambayo sisi tunakuwa tumekuletea hapa. Hizi burudani za michezo, burudani hizi kama zinapata za mastaa mbalimbali, habari za siasa, zote unazipata kupitia hapa hapa Msela TV. Niseme asante na karibu.